Haya, captain yuko wapi? Captain.
Kombe umeliona? Haya, kapteni umemuona? Haya, wako wapi? Wako wapi? Wako wapi?
Upande wa Ilala leo umeona kwamba kulikuwa kuna michezo ambayo wamefanya vyuo vikuu ambavyo ni vyuo vya upande wa afya. Na sisi upande wa Ilala tunaendelea kuhamasisha vyuo vingine waweze kufanya michezo kama hii. Lakini sisi tutaanza kufanyia kwenye mashuleni michezo kama hii unajua ipo, lakini upande wa vyuoni tulikuwa hatuna. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tuanze kuunganisha kuanzia form 1 mpaka kwenye vyuo vikuu vyote, wawe wanacheza, tunaweza kutambua na kupata wachezaji wazuri ambao watakao kutoka Ilala. Hatuwezi kuwatambua kama hawakuja kucheza hapa. Hatuwezi kuwatambua kama hatuja kuona ubora wao na yale mapungufu ambayo yao yataweza kusaidiwa ili baadaye tuweze kupata kila Samatta wengine. Tunataka tuwe tuna vijana wetu wengi watoke hapa Tanzania waende nchi za nje. Leo tunaye mmoja, lakini sina shaka baada ya miaka mitatu minne tutakuwa na 10 na 20 ambao wanatoka na sisi Tanzania tutaweza kujulikana kimataifa.
Lengo na madhumuni ya mashindano haya kama tulivyosema ni kuamsha hisia na hamasa kwa vijana wanaosoma vyuo vya kati hususan sekta za afya. Kwa hiyo tulianza kwa vyuo viwili vya City College of Health and Allied Science na Kigamboni City College of Health and Allied Science. Kwa hiyo lengo letu ni kuamsha hamasa na kuona ni kwa jinsi gani tunaweza tukashirikiana na baadhi ya vyuo vingine ili kuweza kuanzisha mashindano ya vyuo vya afya Dar es Salaam na Tanzania nzima. Kama nilivyosema awali kwamba sasa hivi kuna mashindano ya shule za sekondari ambayo ni UMISETA, lakini pia kuna mashindano ya vyuo vikuu ambavyo ni UMISETA na ni SHIMIVUTA. Lakini vyuo vya kati hakuna mashindano haya. Kwa hiyo leo hii ni kama tumefungua wigo wa kuweza kuandaa mashindano haya ili baadaye tuunganishe na vyuo vingine tuwe na mashindano ya vyuo vya kati ambavyo yatakuwa yanafanyika nchini Tanzania. Nadhani ukiwa kama mwandishi wa habari ulishuhudia wachezaji wa timu zote mbili. Hakika ni wachezaji wenye vipaji vya ukweli. Wamecheza mpira mzuri ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza kucheza hata ligi kuu. Kwa hiyo pia lengo letu si tu kwa kuwa wanasoma kozi za afya hawezi kucheza mpira, na si tu kwamba wakisoma kozi za afya hawezi kucheza ligi kuu na hawezi kucheza ligi za nje. Kwa hiyo sisi tumeanza ili pengine kama kuna wadau ambao wanaweza kuona wa vijana ambao walikuwa wakisakata kabumbu katika uwanja huu wa Jakaya Kikwete Park waweze kuwachukua vijana hawa na waweze kuwaonyesha fursa zilizoko ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo tumeanza na Ilala, lakini tutaenda nchi nzima.